Mungu aniweke, lakini ikitokea bahati mbaya basi unilelee mtoto wangu, mke wangu Alice the Cute, mtoto wangu. Ikitokea changamoto yoyote, sipo, niko mbali au nimeenda kwenye nchi za watu nimeshindwa kurudi, ada nenda kwa Alikiba mwambie itatakiwa ada na kila kitu atakamilisha. Huyu ni ndugu yangu katika imani, ni ndugu yangu katika kazi.
Amekusaidia dili ngapi Alikiba?
Kiukweli nyingi. Leo pale nilikuwa naambia kwenye boti, kuna siku nimekaa natakiwa nijulikane, je, nafahamiana na msanii mkubwa Tanzania? Nilikupigia simu ulikuwa umelala mchana. Nikampigia simu, jamani mimi nafanya kazi na Alikiba na naaminiana na Alikiba. Nikampigia simu mchana saa 7 alikuwa amepumzika. Akapokea. Nikamwambia kitu kingine kabisa, wale watu wakakubali na nikapata dili ya shilingi milioni 28. Nikasaini na nikaja kumwambia asante, sikumwambia leo ndo namwambia, maana yake tunakula kupitia nyayo zake. Ndugu yangu nisamee kama nitakuwa nimekukwaza Alikiba, nisamee ndugu yangu, riski nakula napata kwa sababu kupitia wewe, wewe umekuwa chanzo cha mimi mafanikio yangu. Mke wangu kila siku anasema katika watu 10 wakipiga simu hata usiku wa manane niinuke, ni Alikiba. Akiona miss call message yale akamwambia inuka nenda.